Habari ya kuamka mpendo mtazamaji wa Undugu TV, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia siku ya baraka leo Jumatano. Tukiendelea kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu, mimi nimeamka salama, nashukuru Mungu kwa mengi ambayo amefanya katika maisha yetu. Naitwa Brian Nzioki na kualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka, tukapokee baraka kutoka kwake mtumishi wa Mungu Pastor Lucy Michael kutoka ABC Yaamunyu Iveti. Atakuwa anatuongoza na kutulisha na neno la Mungu siku ya leo. Hivyo basi na kuomba ukateua wakati wako kidogo ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka tukasikize siku ya leo.
Asubuhi maridadi, asubuhi ya leo ambayo Mungu ameweza kutubariki na uhai. Basi karibu mpenzi mtazamaji, na ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja na neno la Mwenyezi Mungu ambalo kwa siku ya leo tutaweza kutoa neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6, tuanzie mstari wa 25 mpaka 34. Mstari wa 25 mpaka 34. Na tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutuamsha tukiwa wazima. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo anapoendelea na kutazama na kusikiliza neno lako, na ili Mungu ishie milele ukaweze kuwa pamoja naye na ukaweze kuwa pamoja nami, na ili Mungu na hata Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu kwetu, na neno lako asubuhi ya leo likaweze kututia nguvu, likaweze kututia moyo, na tukaendelea na kukuamini kwamba utaweza kutenda mema juu ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi kama vile nimeweza kukwambia mpenzi mtazamaji asubuhi ya leo, tuangalie neno la Mungu katika hicho kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ni wa 25 tufike huo wa 34. Na tusome pamoja. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, nimekukujia na neno la kukuambia hivi: usisumbukie maisha. Usisumbukie maisha, amini Mungu. Hapa Yesu aliweza kuendelea na kufundisha wanafunzi wake kilicho muhimu sana. Maana kama binadamu, wakati ambao tuko hapa katika ulimwengu, kuna vitu ambavyo huwa tunahitaji sana. Na huwa tunahitaji mwanzo, kuna chakula lazima tukule, tukunywe na tuvae. Mambo matatu ni ya maana sana, na mahali ambapo huwa tunakaa ama tutaweza kuishi. Lakini Yesu hapa aliweza kufundisha wanafunzi wake na akawaambia ya kwamba msisumbukie maisha. Mvae nini, mle nini, mnywe nini? Maana Mungu hayo yote anajua. Yeye ni baba yetu. Kama vile wewe unayemtazama unaweza kuwa ni baba wa fulani, ni mama wa fulani. Kama mzazi unaangalia watoto wako kile ambacho wanahitaji kama wako nacho, na unajaribu sana ili wakaweze kutosheka. Hivyo ndio Mungu huwa anatuangalia sisi watoto wake, sisi wanawake, kile ambacho tunahitaji anakijua. Hapa Yesu aliweza kuendelea na kuwafundisha hawa wanafunzi, akawaambia msifadhaike, hizi zote mtatoa wapi? Na kuna swali hapa, maswali Yesu akaendelea na kuuliza maswali, na akaweza kuuliza kama ndege wa angani ni yao, hawapandi, hawana mashamba, lakini wanakula, wanashiba, wanakunywa. Suleimani tumeweza kuambiwa ya kwamba katika fahari yake yote alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatajika sana. Lakini unapoangalia maua, Mungu alipokuwa ama anapokuwa anayatunza vilivyo, ni haya ni mazuri, ni ya dhamani, lakini Suleimani hata akiwa na hiyo fahari yote, kuna mstari hapa umeongea juu yake, ndio nataka kukusomea tena. Mstari wa 29 unasema hivi: nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo maua. Yaani Sulemani akiwa na hiyo fahari yote, akiwa na hiyo cheo ya kuwa ni mtu mkubwa, ni mtu ako na jina tajika, anatajika, hakuweza kuvikwa kama ile maua, mojawapo ya yale maua ambayo Mungu ameyatunza. Mpenzi mtazamaji, ninakwambia hivi asubuhi ya leo, unaweza kuwa umejiuliza maswali, ukafikiria, ukakosa hata usingizi usiku wote, ukifikiria nitaamka tu hapa, nimedaiwa hiki na kile, watu ni hawa. Hata unafikia mahali unaanza kujificha, nyumba ni yako, unaitanishwa nalo, ni wako kabisa, lakini huwezi kukaa pale, ama unajifungia ndani ya nyumba, kwa sababu unajua unapoamka watu wale walonsi ni yao wamekuja. Unajaribu kufikiria, unauliza, kuna kikundi fulani kinanidai hiki na kile, kuna chama fulani ninadaiwa ili na lile, hii pesa mwenzangu anangojea, kuna shop mahali ama kuna duka mahali ninadaiwa, nilichukua chakula ya watoto nikachukua hiki na kile, benki ni hiyo inanidai, text ni hizo, messages zinaingia kwa simu siku baada ya ingine, dakika kuenda ile ingine, hii inanidai, sio mshwari, sio nini inanidai, sio fuliza, nimefuliza nika. Mungu anajua yale ambayo unapitia. Unaweza kuwa unahuzunika sana, unafikiria sana, lakini kuna Mungu ambaye anakuelewa kile ambacho unapitia. Yule Mungu ambaye analisha au ndege wa angani, yule Mungu ambaye anatunza yale maua unayaona yakiwa mazuri sana, yakiwa ni ya kupendeza, Mungu ambaye anajua huwa yanachipuka namna gani, huyo Mungu anakuelewa. Na maandiko yametuuliza hivi, wewe sio yule wa maana kuliko hata hizo vitu zote? Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba Mungu anakujali zaidi na zaidi kuliko hao wote. Amka ukijua ya kwamba ile kibarua umetafuta sana, unapoenda kubisha ile ofisi utafunguliwa na kibarua utaitiwa.
Haijalishi umetembea kwa miaka mingapi, haijalishi umelia kwa miaka mingapi, haijalishi umekosa. Hata sasa unaweza kuwa unajiuliza, wewe pastor, mtumishi wa Mungu, unasema hilo, wewe unajua kile ambacho ni kingumu napitia sasa. Unajua yale nimefikiria mpaka ni kama nikionekana hivi kichwa inaniuma, ni kama iko peke yake, mwili ule mwingine uko peke yake. Yaani unapitia mambo unaona ni haya, ni mangumu, ni mangumu. Kwa familia hakuna anayekuelewa, hakuna anayekupatia amani. Ukiangalia hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako mahali umeolewa, unaona hata nikiwaambia hapana, hakuna mtu ananielewa. Kila mtu anaanza kunipia majina, kila mtu anaanza kuniongelelea, mbona nipitie haya? Niliolewa katika hii familia, mbona ninaitwa majina? Mbona ni mimi huyu? Niliolewa na fulani wakati mmoja, mwaka mmoja, mbona huyo ameweza kubarikiwa na watoto? Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anajua kile ambacho unahitaji mbele zake. Unaweza kuwa unanitazama asubuhi ya leo unajiuliza, mbona fulani fulani tulikuwa pamoja naye college na yeye ni huyo amepata kazi, mbona mimi Mungu nipitie haya? Kuna wakati wako. Kuna wakati wako, na wakati wako ndio mzuri, na kuna wakati wa Mungu. Unaweza kukimbia sana ukaweza kupata, lakini ukifikia mahali unaona mambo ni haya yameenda mrama, lakini kuna wakati wa Mungu. Mungu anakuelewa kile ambacho unahitaji kama mtoto wake asubuhi ya leo. Acha kujitesa. Unaweza kuwa umefikia mahali ukaanza hata kujichukia. Yaani unajichukia tu. Unaangalia hivi unauliza, kwani mimi ni mtoto? Kwani mbona nilizaliwa kwa hii familia? Hiyo familia ulizaliwa, ukizaliwa pale Mungu ako na mafikira mema juu yako, na anakufikiria mazuri, anakufikiria baraka. Wewe jiulize tu, najua kama binadamu huwezi ukakosa kujiuliza, hii chakula kitatoka wapi? Hii madini nitalipa namna gani? Lakini kuna Mungu ambaye anakuelewa. Toka ukijua hilo, enda utafute kazi ukijua hilo, tia bidii. Lakini usiwe unatia bidii na unasahau kama kuna Mungu. Omba Mwenyezi Mungu na utie bidii, ufanye kazi kwa bidii, endelea na kumbisha kila mahali ukitafuta kazi, na kuna mlango wa baraka Mungu ataweza kukufungulia. Bora tu ni usimsahau. Endelea na kujipiana mbele zake, endelea na kumfanyia kazi na kile ambacho uko nacho, hata kama ni kupitia mwili wako, endelea na kumfanyia kazi na Mungu anakuona. Enda mbele zake, piga magoti, mlilie na ukijua ya kwamba anakutizama, anakujua, anakuelewa, na kile ambacho unahitaji anajua. Usisumbukie maisha sana, amini Mungu, muamini kabisa. Huo mstari wa mwisho hapo 34 unasema hivi: basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Msisumbukie ya kesho. Kuna yule ambaye anasumbukia, kuna yule ambaye anakuelewa hicho ambacho unapitia, hayo magumu yote ambayo unapitia. Ninajua na ninaelewa. Hata wakati huu unaingia unaanza kununua vitu na ni kwa nini? Mbona tumefikia hapa? Mbona tumefikia hapa Mungu, kutakuwa namna gani? Lakini tunaye Mungu ambaye anatujua. Unaweza kuwa unajiuliza, mbona mtu fulani tunafanya kazi na yeye mahala fulani, mbona yeye kuna nyumba ya kisasa, hata ameendelea sana, ameweka kazi hii, ako na biashara hii. Majukumu sio kama yale ya kwako. Unaweza kuwa uko pale na mimi na majukumu madogo kuliko yale yako. Unaweza kuwa kuna watu ambao wako chini yako wanakutegemea. Unaweza kuwa kuna watoto wengine ambao ni brother zako ama ni sister zako wanakutegemea. Na mimi naweza kuwa tunafanya kazi mahala pamoja na wewe, mimi siko nao watu wananitegemea sana. Wewe uko na wale ambao hata unalipia karo, uko na wale ambao wanakuhitaji sana, wanakutegemea sana, na mimi ni wa ambao sitegemewi.
Hiyo sana kama wewe. Majukumu yao ni tofauti, lakini ukiniona leo ama mwenzetu mwenye tunafanya kazi na yeye, unaanza na tunaanza kuongeleleana, unaanza kujiuliza mbona huyu anafanya kazi na huyu, mbona huyo mwingine ako na hiki, amebarikiwa, ako na gari, ako na nyumba inakaa hivi na vile, ako na nyumba ya kisasa, mbona huyu hana? Lakini majukumu ni tofauti. Tuache kuhukumiana, hata kama tunafanya kazi mahala pamoja, acha kuhukumia yule mwingine, acha kuangalia huyu, unaona mbona huyu ako level moja na huyu, mbona huyu amefanya hiki na huyu hata kama ni watu wameanza kukupimanishia hivyo, wanaanza kukuona unafaa kuwa mahala pale. Wewe unajua yale majukumu uko nayo. Usisumbuke kwa sababu ya maneno ya watu. Usianze kujichukia ni kwa sababu ya yale maneno ambayo watu wanaongea. Wewe unajua yale majukumu ambayo uko nayo, unajua ile kazi ambayo uko nayo. Usifanye makosa ama ufanye dhambi ukitafuta kufikia yule mwingine, ukitafuta uwe ni kama yule mwingine, ukitafuta uwe ni kama sijui watu waongee hivi na vile waseme hey, mbona fulani ameendelea sana siku hizi, amefanya hiki na kile. Wewe jua ya kwamba mahali ambapo Mungu amekufikisha, shukuru Mwenyezi Mungu ni mahali ambapo umeweza kufikia. Usianze kujiharakisha ama kukimbizana na watu. Ndio sababu nimesema, maana ni kitu ambacho kimeendelea sana kwa ulimwengu wa sasa. Mtu anaanza kujilinganisha na yule mwingine. Ukisikia fulani anaongea hii, watu wameanza kujiuliza maswali, watu wanaanza kusema ungekuwa kama yule mwingine. Nimekwambia kwamba asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, majukumu ni different. Sio kama yangu, sio kama ya yule mwingine, yako sio kama ya yule mwingine. Usisumbuke ni kwa sababu ya maneno ya watu. Usisumbuke ni kwa sababu ya yale ambayo unapitia asubuhi ya leo. Amini Mwenyezi Mungu, usijisumbukie, kesho itajisumbukia yenyewe. Kumaanisha ya kwamba kuna Mungu, kuna Yesu ambaye anasumbukia kesho yako, kesho yangu na kesho yako ni kubwa kuliko jana, kuliko leo. Bwana Yesu asifiwe na abariki na akubariki mpenzi mtazamaji. Na tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tunasema ni asante mbele zako kwa sababu huo wakati tulikuwa tunasikiza ama tunajifundisha neno lako asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba neno lako limekuwa ni la baraka kwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba limeweza kumbariki vilivyo, na anapotoka kuenda atakutafuta, hata kuenda katika kazi yake, kuamkia yale ambayo alikuwa amepanga siku ya leo kuyafanya. Mungu utamtangulia, Mungu utamlinda na utakuwa pamoja naye. Tumeweza kuona ya kwamba hakuna haja ya kuendelea na kujisumbukia ama kusumbukia maisha, maana wewe upo, unatuelewa na unajua kile ambacho tunahitaji kama wana wako. Mungu, ninaomba ukaendelea kutubariki na kile ambacho unajua tunahitaji kama watoto wako, na hakika tutaendelea na kukushukuru na kulishukuru hata na jina lako. Tubariki na utembee pamoja nasi, tulinde tutakapofika hiyo kesho ingine na tuendelea kubarikiwa na neno lako, tutaweza kusema ni asante mbele zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, barikiwa na uwe na siku njema. Bye bye.
Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu kwa njia spesheli imetujia kila mmoja. Naamini ya kwamba neno hilo litatuweza kutuongoza, litaweza kuinua mioyo ya kila mmoja. Kwa wale ambao mioyo ilikuwa imevunjika, basi itaweza kujenga. Kwa wale ambao walikuwa wamepoteza matumaini, naamini ya kwamba wamepokea matumaini ya kutosha kutoka kwa neno hilo. Nami naamini ya kwamba tutatia katika yani tutafanya mazoezi yale mambo ambayo tumezungumziwa siku ya leo, na zaidi ya yote ni kujenga imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu ni upanga mkali wakata mbele na nyuma. Naamini ya kwamba itatuongoza, itatufungulia njia, na zaidi ya yote itaweza kufanya makubwa katika nafsi ya kila mmoja. Na kutakia siku njema na siku ya baraka, nikikushukuru kwa kuteua wakati wako. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.